Saa 6 dhuhuri, karibu katika sehemu ya tatu ambapo tunaingia katika mjadala Ijumaa hii, tukiwa ndipo tunatamatisha masuala haya yanayojiri wiki hii. Tunaingia katika hotuba yake Rais ambayo aliweza kuhutubu jana dhuhuri kwa takriban saa 1 na dakika 15, akizungumzia na kulenga masuala mbalimbali, akizungumzia kilimo, akizungumzia afya, elimu na masuala mengineyo ikiwemo miundo msingi na upanuzi wa barabara. Vile vile jana aliweza kusema kwamba hadhani wabunge si wafisadi, ikiwa ni miezi mitatu tu baada ya kuwaita wafisadi kule Homa Bay, lakini amerudi katika himaya yao, amebadilisha kauli akisema kwamba wabunge si wafisadi. Kipi kimebadilika katika miezi mitatu mpaka alipokuwa anaita wafisadi wanakandamiza miswada yake na mpaka sasa wamekuwa safi kama pamba? Naye studioni Daktari Harun Hassan na vile vile pia ninaye Steve Nderi ambao watakuwa wakiyazungumzia hayo. Kabla ya kuingia katika vipengele, uling'amua nini? Nianze nawe daktari, katika hotuba yake kwa jumla, kwa ufupi tu, kwa madakika moja, uling'amua nini kutoka kwenye hotuba yake rais ili kuridhisha?
Suleiman, asante sana kwa kualika sisi kwanza.
Karibu sana.
Hotuba ya jana ilikuwa na hisia mingi. Kuna zile ambao tunaiona kwamba serikali imetenda na kuna zile ambayo tunafikiria overpromising ambayo tunaweza kuwa tukiendelea tukipata hiyo vile ambaye serikali inasema ama rais anaiwekelea, inaweza kuwa ifaidi Kenya, lakini saa zingine economy yetu tukiangalia vizuri inaweza kuwa ni overpromising. Lakini vile ambao si wataalam wa uongozi wanasemanga ni kwamba si lazima mipango ya nchi ifanywe na mwenye ako usukani wakati huo. Ni mzuri serikali iwe na mpango kapambe ambayo inaweza ile inaitwa vision, inaweza ikafuatiliwa na mtu yoyote akikuja ataendeleza, ila hali mwisho yake ni kukua na hiyo ambayo imefika. Rais aliguzia mambo ya uchumi, Rais aliguzia mambo ya uongozi, Rais aliguzia mambo ya debts ya nchi na hajasahau kuguzia mambo ya afya pia, ambaye aliongea juu ya SHA na community health promoters.
Tutakuja kuyazungumzia yote haya.
Hizo zote tutakuja kwa, but ukiangalia vizuri ile packaging yake is very promising ukiangalia vizuri, lakini tukiingia ndani inaweza kuwa kutakuwa na kasoro fulani hapa na pale ambaye tukijadiliana vizuri inaweza ikafika mzuri, lakini hata mimi nimeshangaa wakati amesema wabunge sasa ni wasafi kama nguo mweupe. Na hiyo sasa hatujui alitoa wapi, lakini ni kitu ambaye inafaa tufikirie juu yake. Ni nini ndio wamebadilisha ndio sasa wamekuwa wasafi, hawana corruption? Ama ni kuna agenda ambaye executive wanataka kuleta na wanaanza kumwambia kwamba okay, sasa sisi tunataka baadaye mtushughulikie, ama wameshafanya.
Ama wameshafanya kile alichokuwa anataka yeye.
La, sidhani kama wamefanya ile alikuwa anahitaji, kwa sababu ile ingine ilikuwa ni kazi yao. Ile kitu ambaye iko controversy ni ile ambaye unakuta bunge wamepitisha lakini wananchi hawajafurahia na rais pia alikuwa anasukuma bunge wapitishe. Lakini hizi zingine ambayo wamesign, hizi laws ambayo wamefanya, hiyo ndio sababu ambayo wako bungeni, hiyo ndio kazi yao. Na najua kama public participation ilikuwa imefanywa, basi sidhani kama kutakuwa na shida yoyote. Hiyo haimaanishi kuwa wamekuwa wasafi ama inaweza kuwa waaplauiwe na rais ama kuambia hawa kwamba hawa sasa si corrupt, kwa sababu hakuna kitu ambaye imepitishwa ambaye iko controversy kati ya wananchi na wabunge ama serikali kuu.
Steve Nderi, karibu sana.
Naam, asante sana.
Kwako umekamua nini haswa kutoka kwenye ile address yote?
Address. Kwa majina ni kijana Steve Nderi, kiongozi wa vijana hapa nchini. Kwanza ni kuhighlight jambo ambalo halikunifurahisha kamwe.
Wakati kulikuwa na ile State of the Nation Address. State of the Nation Address iko katika kipengele ama section 132 ya katiba ama article 132 ya katiba ambayo inamtaka rais kutupea ripoti ya yale ambayo yametimiza kulingana na article 10 ya katiba na pia masuala ya pale nchi inavyoendelea. Na katika ile kipengele cha katiba hakuna mahali rais anafaa kuja kutupatia promises katika ile ripoti yake. Lakini sana sana kutoka kuwa amechaguliwa ametumia ile address kuwapa wananchi promises. Jambo la pili ni, na vile nimesikia ukiuliza mbona wamekuwa sasa sio wafisadi. Tuliona wabunge wakisimama na kushout two term bila speaker, bwana speaker kuwakataza ama kuongea. Wakati uliona pale 2016 wakati wabunge walifanya vile wakiongozwa na Opiyo Wandayi, wale walipiga firimbi Rais Uhuru akiongea, tuliona ya kwamba bwana spika alisimama, Spika Muturi alisimama na akawakashifu kwa yale, na nadhani kulikuwa na ile adhabu ambayo walipewa. Kwa hivyo ukiangalia section 24 ya standing orders za bunge zinamkataza yeyote kuongea wakati rais anaipatia State of the Nation Address.
Za bunge ndio.
Kwa hivyo niliona yale na nikasema ya kwamba kama hawa wabunge, kwa sababu katiba katika section 132 inamhitaji wabunge wakuwe na majadiliano ya ile ripoti, na ile ripoti inagawanywa mara tatu. Kuna yale ya national values, kuna yale ya masuala ya usalama na masuala ya international relations. Yote yanapewa committees ambazo zitajadiliana na zipatiane recommendations ambazo zitapelekwa kwa ministries. Sidhani kama hawa wabunge ndio walisimama na kushout two term. Tunawa expect vipi waweze kuquestion hii report na kupatiana recommendation? Kwa hivyo najua tutaidissect ama tutaenda deeper, lakini ni vyema wabunge wajue nafasi yao katika katiba ya Kenya ambayo ni ku keep in check the executive. Kwa hivyo juzi pia nimeona rais wa Supreme Court akisifu rais. Kwa hivyo tunahitaji the three arms of the government waelewe nafasi yao katika katiba ya Kenya ili nchi iweze kwenda mbele.
Na amezungumzia suala zuri sana, wabunge kusimama na kumpa heko, kumhongera rais na kuanza pia hata kumpigia kampeni ya muhula wa pili. Inatoa ishara gani? Hapo umesema kwamba wamefanya jukumu lao la kupitisha miswada. Wao ndo wanamhongera rais ambaye kikatiba na maelekezo ya bunge hawafai kusimama wakati wa hotuba kama ile.
Suleiman, ile kitu muhimu kijana yetu alikuwa amesema hapa ni kwamba kikatiba bunge sisi ndio tumepeleka huko. Wao ni representative wa wananchi. Kwa hivyo wakienda huko wakianza kupigania, wakianza kushangilia rais wakisema two term. Two term ni wao ndio wataleta ama ni wananchi wa kawaida ndio wataenda kuleta? Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba wamejitenga na wenye ambao walikuwa wamepeleka hao huko, ya kwanza. Ya pili, kusema two term ni sawa. Si, ni kila mtu anaongea yake, lakini hisia ambayo kila individual ako naye.
Hisia zao.
Lakini ukiangalia sababu gani wewe uko bungeni, inamaanisha kuwa wewe umetengana na wale ambao wamekupeleka huko. Kwa mfano, saizi bunge yangu akija aseme mimi nilikuwa nimesema two term kwa president, kwa hivyo tuchague president two term, hakuna mtu atasikiza hawa, kwa sababu wananchi wanajua wakati ni two term, ni wanajua wenyewe ndio watafanya. Kama sio two term, wawe wenyewe ndio wataamua. Hata kama mimi ndiye wenye ambayo wako na hiyo hisia ya kuleta rais wakati wa pili, I mean, mimi nitapenda kuchagua yeye two term, lakini nikiwa bungeni ndani ya nyumba ya bunge huko, kazi yangu ni tofauti kuliko wakati mi naenda narudi kwa wananchi wangu nikiambia hao kwamba sababu ambaye lazima tuchague rais muhula wa pili ndio hii na hii, aliyefanya hii na hii na hii. Hiyo ndio jukumu ambaye wabunge wako naye. Lakini vile walifanya, vile alisema jana, hiyo ni unparliamentary vile wanasemanga, na sidhani kama sisi ambayo tuko nje tutafurahia Au wabunge. Unakumbuka wakati wa financial?
Nyinyi wawili mna azma ya kuwa katika sehemu kama ile. Ile ni hulka ambayo nyinyi mungependa kuwa nayo kweli mkifikia sehemu kama ile?
La, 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 la. Hiyo ndio swali ambayo mi nakwambia kwamba ukiwa bungeni kazi yako ni tofauti. Wewe huko bungeni umepelekwa kufanya kazi tatu, ile ya representation, legislative na oversight. Kama sio hiyo tatu, wewe kuchangilia executive ni makosa, huwezi ukachangilia executive. Lakini siasa ya Kenya ukiangalia kila wakati, hata kwa baraza ama mahali ambayo rais anaenda event, unaona watu wanaongea juu ya mazuri ya executive. Ni mzuri kusema executive wametufanyia hivi na hivi, lakini ni mazuri kusema kwamba wewe ukiwa ni role yako ni oversight, usianze kupigia debe kitu ambayo unafaa kuangalia baadaye, uchunguze, kwa sababu ukimpigia debe mara moja, hiyo inamaanisha kuwa umeside naye. Kwa hivyo baadaye hata huwezi ukakosoa ile makosa
Makosa hayo ambayo yako nayo.
ambayo wamefanya.
Steve Nderi, naibua hilo swala la kwamba tutawaamini wabunge na kutuwakilisha vyema iwapo tayari tunawaona washamwegemea rais ambaye ameleta ripoti tatu ambazo tunafaa ama wanafaa kuzitathmini na kupiga msasa.
Nadhani bunge letu la Kenya ni bunge ambalo limelose ile integrity, na wakati na ni jambo nimeona Mheshimiwa Kalonzo anarudia mara mingi ya kwamba wakati wananchi wa Kenya, vijana wenzangu, waliingia pale bungeni, waliwatolea ile legitimacy yao, kwa sababu bunge letu la Kenya limefocus sana. Ukiangalia wabunge katika article 96 na 94 ambazo zinawapa role ya kwenda kule bungeni, hakuna mahali hiyo article imewapa kazi ya kwenda kuangalia mambo ya CDF, kujenga mashule. Kazi ya mbunge ni kukuwakilisha wewe kama Mkenya. Kwa vile yeye akienda pale bungeni anafaa kuongea maswala ama hisia ambazo wananchi wa Kenya wako nazo. Kwa hivyo hata kama wewe kama mbunge hisia zako zinasema two term ama one term. Tuliona Mheshimiwa Mbui juzi tu amefurushwa nje na spika ambaye alikuwa ile siku kwa kusema mambo ya one term. Kwa hivyo bunge sio mahali pa kuja kuleta masuala ya one term ama two term. Bunge ni mahali pa kwenda kuongea masuala ambayo yanawaathiri wananchi, na ndio maana tunaona ya kwamba mambo ya privatization, tumeona yule mbunge tu nimeona anaongea sana ni mbunge Ndindi Nyoro, ambapo anasema hatuna shida na privatization for as long as hizi institutions kwa mfano Kenya Pipeline zitafanya kazi, lakini ile bei ina privatiziwa nayo, unaona kama Kenya Pipeline utapata bei yake ni bilioni chini ya 100, lakini value ya assets ukiiunganisha yake yote inakuja bilioni karibu 400. Kwa hivyo unaona ile ukora iko pale, ndio wewe kama mbunge unafaa kwenda kuhighlight ili mali ya wananchi iweze kulindwa. Kwa hivyo mimi kama tu mtu ambaye amewania kiti cha useneta, kiti cha ubunge mara mbili pale Nyeri, na pia najua hujui hivyo, nimewania kiti cha uspika 2017 kwa umri wa miaka I think 20, na ni vyema pia tu highlight ya kwamba spika amefeli wa Kenya sana, kwa sababu jana tuli expect speaker asimame na wakejeli na wakashifu wa bunge kwa ile behavior yao. Kwa hivyo ni vyema tuwe na bunge la kitaifa ambalo linaelewa hali yao, lakini mimi sitaki kublame wabunge. Ninataka kuambia wananchi wa Kenya ambao wanatusikiliza, hii ni matokeo yenu. Wabunge ni kioo cha jamii ambayo iliwachagua. Kwa hivyo wewe wakati unaenda pale unachagua, kwa sababu kuna chaguzi ndogo kule, wale ambao wataenda kuchagua two term ama one term watapata kwamba bunge yao watakuwa tu na wabunge kama tuliona jana. Ni vyema wananchi wajue wakati unaenda kuchaguana, unataka kuchagua mbunge atakayeenda hata hasikizi ripoti ya rais ili aweze kuidissect ama kuianalyze, ama utachagua kiongozi ambaye anaelewa kazi yake kama mbunge.
Nashuku hilo limeeleweka. Tuangazie masuala ya SHA sasa. Rais amesema SHA inafanya kazi na tumeona magavana wakisema SHA haifanyi kazi vyema. Nianze nawe Steve Nderi. SHA kwako wewe, kwa kauli ya rais jana akisema kwamba milioni 27 wamesajiliwa, SHA wanaenda kuongeza hela za kutibu saratani kutoka 500,000 hadi 800,000, lakini kuna mengi ambayo hayajakuwa yakitatuliwa.
Mgogoro wa rufaa na SHA bado haujatatuliwa mpaka sasa. Hospitali hizi ambazo ni za kidini na za nini zimekuwa zikilia, na pia tunaona kwamba magavana juzi kuwa Naivasha wamelalamika kuhusu SHA, wanasema kwamba baadhi ya vigezo vya SHA vinafaa kupunguzwa hadi ngazi ya pili, manake kule ngazi ya pili ndiko kuna wagonjwa ambao wanahitaji kutibiwa na kushughulikiwa na huduma zao zilipiwe na SHA.
It's a faith based. Naam, kwanza kuna ile swala la SHA ya kwamba wamama wetu ama akina dada zetu wameshindwa kupata ile nafasi ya ku give birth bila kulipa, kwa sababu unapata ya kwamba kama kule kwa mheshimiwa mtarajiwa rafiki yangu daktari, unapata ya kwamba ile hospitali iko karibu naye na huyo mama pengine iko kilomita 1, ni level 2 ama level 3 ama level 3, lakini hiyo level haijakubalishwa na SHA kulipiwa zile services. Kwa hivyo lazima huyo mama aende kilomita kama 20 ili aweze kuaccess zile services.
15, 20.
Na mimi niko na shida na SHA, na kwa maoni yangu SHA haifanyi. Kwa sababu SHA ukilinganisha na NHIF, tunasema ya kwamba enrollment ya SHA ni 27 milioni. Lakini hiyo ni mara tatu ya wale walikuwa wamejisajili na NHIF.
Wangapi wanali?
Lakini ukiangalia NHIF, mimi wakati nilikuwa nasoma sikuwa nimejisajili na NHIF, lakini nilikuwa na benefit. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa katika households ambazo zilikuwa katika NHIF.
Mzazi.
Kwa hivyo ile NHIF hata kama ilikuwa na wasajili kiasi, ilikuwa inaaccessiwa ama ilikuwa inapatwa na watu wengi zaidi. Kwa hivyo SHA tumefocus na numbers. Umesajili wangapi? Ni wangapi wameenda kule hospitali? Lakini kama ni watu milioni 10 wameenda na wakapata services, je, kama service ilikuwa 20,000, SHA ilienda ikamlipia 5,000, 10,000, hatuangazii quality ya health services ambazo zinakuwa accessed. Jambo la pili ni ya kwamba there is something huwa tuna ignore kila wakati. Quality and quantity. We may access free healthcare, lakini are we accessing quality healthcare? Ukienda hospitali mingi saa hii za kiserikali, hata kutoka level 4, level 5, unapata ya kwamba unaenda kutumwa picha ya MRI katika hospitali pengine ni faith based. Ukienda pale unaambiwa ya kwamba picha hii, kwa mfano picha ya mgongo ama x-ray ama MRI ya mgongo hailipiwi kamwe na SHA. Inabidi wewe mwenyewe uende ujilipie. Kwa hivyo ukiangalia kuna mambo ya kimiundo msingi sana ambayo iko kwenye SHA ambayo haijaangaziwa. Na ningetaka hili swala la kujipiga kifua na kusema SHA inafanya kazi, kuna hii muundo ama mapenzi nimeona rais ako naye sana ya kutaka ile project yeye ameleta ikuwe ndio imefaulu. Na ukweli ni ya kwamba wananchi wanalia kwa sababu ya SHA. Jambo la pili ni ya kwamba kuna delay sana za kulipa zile claims ambazo hospitali ziko nazo. Ni vizuri tuelewane ya kwamba ili hospitali iweze kukupatia services, lazima iwe na pesa ya kununua dawa, lazima iwe na pesa ya kumaintain zile equipment za hospitali, lazima iwe na pesa ya kulipa wafanyikazi. Kwa hivyo wakati wana delay claims, hili jambo linaleta shida sana. Jambo la tatu, ningetaka ya kwamba kuna article ya constitution inasema ya kwamba section ya level ya serikali ya county na serikali kuu lazima zifanye kazi na lazima kuwe na trust. Wakati tunaona ya kwamba SHA iko na mistrust ya kuverify claims za hospitali za county, unapata hapo ndio delay zinatoka. Na ukiangalia, mimi nimeenda katika hospitali za county na unapata ya kwamba wao wanafanya self audit ya zile claims ambazo ziko pale. Kwa hivyo ni vyema tukubaliane ya kwamba rais ni sawa, Wakenya wamejisajili kwa sababu wanataka access, lakini hawapati ile access vile wangetaka.
Daktari, kwako wewe kauli ya rais kwamba SHA inafanya kazi ukiweka mkabala na kauli za magavana, yani siku moja tu, ina ishara gani kwako?
Upande ya magovernors, kabla hatujafika, ingekuwa mzuri niongelee kidogo jinsi SHA inafanya kazi na tofauti ya SHA na NHIF. Kwa msingi SHA na NHIF haina tofauti, zote ni jinsi ambayo imepangwa kusaidia wananchi kupata services ya Insurance system, ni insurance system, bima ya afya.
Bima ya afya, bima
Na lakini tofauti kubwa ni hii ni ile modern imefanywa digitalized. Tunajua ni watu wengi saizi inashika na kiasi ambaye inafaa kushughulikia mgonjwa fulani, hii inajulikana. Ile ingine ilikuwa na ceiling na haikuwa inashika kila mtu. Zamani utakuta baba, mama na watoto tatu. Saizi kila mtu anaweza akapata SHA ukiwa na mabibi wanne kama mimi, alafu watoto 20, bado wote watafaidika na SHA. Ya pili ni rais alisema SHA inafanya. Sababu anasema SHA inafanya ni ya kwanza ni kwamba ukilinganisha na NHIF, wenye ambayo wamejisajili saizi ni wengi mara tatu.
mara tatu ya ile.
Inamaanisha kuwa watu huwa wanaona huko kuna nafuu. Lazima huwezi ukajisajili, hakuna mtu amelazimishwa kujisajili. Ya pili ni utakuta ukienda hospitali kuu kama Kenyatta National Hospital, ile specialized treatment kama ile renal, the whole specialized imecover kwa certain amount of resources, yani pesa mingi imewekwa kwa kusaidia hiyo. Na ugonjwa wa kawaida ukiona haikwangi na gharama nyingi. Hizi ugonjwa kubwa kubwa ambaye ni inahitaji specialized treatment ndio inakuwa naye, na ukitoka nje ya nchi bado SHA itacover up to 500 to 1 million, ndio imesema itacover, na
Kwa sababu ya muda daktari, twende kwenye jibu.
kuna wale wameenda huko. Lakini sababu ya governance kuongea hivyo ni kwa sababu hapo awali nilikuwa nimesema kwamba ni muhimu, lazima uifuate ile taratibu ya kupata claim zako kutoka NHIF. Kama hiyo haijafanywa, kwa sababu kwa mfano wakati ambaye watu wengine walikuwa wamedanganya kupatiwa pesa, mtu amefanya operations wa mgonjwa mmoja kwa mwezi mmoja mara tano kwa hospitali nne, hiyo ni kitu ambaye haikubaliki. Kwa hivyo wakishikwa na sheria, unajua saa zingine sheria inakupata na inaanza kuleta shida kutoaminiana. Kwa hivyo udanganyifu ambaye facilities walikuwa wanafanya ndiye inaleta hiyo process ya check and balance, na inaleta hiyo delay kwa kulipwa refund zao. Kwa hivyo sidhani kama SHA, tukiongea juu ya SHA, sidhani kama tuseme tu SHA haifanyi, lakini in every new things kuna kuanga na challenge.
Ndio kabisa.
Kwa mfano mostly inatumia digital, na ukiwa unatumia digital technology naye inakuanga na challenge zake.
Ndio.
Kuna zile backlog ya ile inaitwa nini, traffic ya wagonjwa ambaye kila mtu anakuja kwa the same server, saa zingine ina block, ina delay. Utakuta saa zingine information imekuwa distorted ama mtu hajaweka the right information. Kwa hivyo hiyo yako inabaki hapa katikati, haitafika kwa approval level. Kwa hivyo hizo zote ni kitu ambaye lazima tuna appreciate, lakini kwa muda tu, baadaye watu wakizoea itakuwa ni nafuu, watu wataweza kuitumia. Kwa governance, kawaida yao utakuta kila wakati kuna strikes za madaktari huko mahospitali ambayo za county. Sababu ni kwamba pesa ambaye ama mishahara ya wafanyakazi hawalipi wakati wafaao. Kuna wafanyakazi wengi wa serikali ama wa hospitali hawapati mshahara kwa miezi 3. Serikali haifanyi kazi hivyo, na shida imeletwa na si kutokupata pesa kutoka serikali kuu, ni ile ambaye prioritization, pesa wao wanapeleka kwa
Masuala gani? Maslahi gani hasa?
maslahi ya projects, vitu ambaye haifai wakati hiyo, wakati ambao wangefaa kulipa mishahara za wafanyakazi. Kwa hivyo ile quality ambao mwenzangu ameongea juu yake inaletwa na sababu ya magovernors kuto ridhisha wafanyakazi wao na kulipa hao wakati ufaao. Kwa hivyo rais akisema SHA inafanya, ni kweli SHA inafanya.
Ndio. Bila shaka wacha tuwekee kikomo hapo punde tupate kwanza tama la maji. Tukirudi tutakuja pia kuangazia masuala mengineyo, manake ameyazungumza mengi. Je, upanuzi wa hizi barabara vile alivyozitaja zitakuwa na umuhimu gani kufikia yale malengo ambayo aliyasema kufikia kama mataifa ya Singapore na Japan?
Mabongo Mikocheni, kozangu bichi nalo upepo wa bahari.
DJ Tatua, Tatua, Tatua.
Take it to the max. Take it to the
Kama siwe baba, ningekuwa wapi leo? Cause you deserve a princess treatment, oh. You're a queen and more. As I dey see you.
Chululu, shani italiani kamefall bungulu. Akoma mimi niko mabungulu. Ashajileta lisha za machungulu.
Anasema dedication ifikie mpenzi wa
Unajua babako pia alikuwa mromantic vile tulipatana. Atuti.
Ukiishiwa na maneno, cheza vile unafeel.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life.
Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to.
Go, go, shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, go.
Desperado,
DJ Tatua, Tatua, Tatua.
Mamico, Balotelli, ladies taking me for.
Matibabu katika hospitali zote za umma itakuwa bure.
Welcome to Face the Facts and Shoka la KTN.
Sasa wameanza kuingiza mambo ya afya kwa mambo ya siasa.
This show that dares to hold up a mirror to who we really are.
Don't fall into that trap ya William Ruto.
They tell us the healthcare system is working.
Wazee wajumuishwe katika mpango wa SHA.
They claim to wage war on corruption, yet dine with the corrupt.
Corruption ingekuwa inaweza kuwa managed, kila mtu angekuwa na kazi.
Churches promise salvation, yet exploit the faithful.
Wahubiri wetu ndio hao bishops.
Institutions swear service, yet deliver frustration. Professions once sacred, doctors, lawyers, journalists, sometimes betray the very trust that sustains them. And while leaders boast of jobs and prosperity,
We have invested a lot of resources in matters education.
graduates still roam the streets.
White collar jobs are unavailable, even the casual ones are unavailable.
He cannot have money for bribery, but not money for the welfare of lecturers.
Every Friday, 7 p.m. and 9 p.m., we cut through the noise and measure society against its own pledges.
Bila shaka sehemu ya nne na ya mwisho ya taarifa hizi za yanayojiri, nataka tuangazie usafiri. Rais aliuzungumzia papana sana kwamba barabara ambazo zimekuwa na misongamano, nyingine ambazo zimekuwa ndio zitakuwa zinafungua uchumi wa maeneo ya Northern Corridor, je, zitakuwa na umuhimu gani zitakapokuwa zinapanuliwa? Alitaja takriban barabara 20, lakini barabara hizi je, Zitakapotengenezwa zitakuwa na umuhimu gani? Kijana Steve Nderi, maanake ametaja barabara mpaka ya Kiserian hapa kwenda Ngong kwamba itakuwa dual carriage.
Inapanuliwa. Naam. Nimeona pia alitaja barabara ya kwetu Nyeri kutoka Karatina mpaka Isiolo.
Sio.
Although already ishafika, imepita Karatina ile Uhuru alianza, na pia ile ya Mau Summit. Ni ukweli ya kwamba tunahitaji barabara. To be fair kwa serikali ya Rais Ruto, kama kuna swala ambalo peke yake wamefanya zaidi ya target yao kwa huo mwaka umepita ni ujenzi wa barabara. Kwa sababu limit yao saa hii wamejenga kilomita kama 760 pale, zaidi ya the target ambayo kila mwaka serikali inataka kujenga.
Inafaa kujenga.
Kwa hivyo mimi siwezi sema ya kwamba hazitawezekana kujengwa, kwa sababu wakati Rais Ruto anasema vile, ninajua ya kwamba kuna wakati aliambia wabunge ya kwamba akiwa amewaita mkutano wabunge wa UDA ya kwamba wasiogope kuwa unpopular wakati wanaanza. Ile swala muhimu ni kuwa popular wakati wanamalizia. Unaposikia rais anasema atajenga hizi barabara 21, ni kumaanisha pengine amepanga mkopo mahali fulani. Na kuna ile fund alikuwa amesema ya infrastructure bond ambayo ilikuwa ya trilioni 4, ambayo pengine sijui vile wataifund ama wataitafutia pesa wapi, sijui kama watakopa locally, lakini hii infrastructure fund nadhani ndio anataka kutumia kujenga hizi barabara. Na kama atafanya vile na pia akitumia ule muundo wa PPP, Public Private Partnership, tumeona barabara nyingi sana zimejengwa kwa ule mfumo wa PPP, sana sana nyingi bypasses ambazo Uhuru pia alijenga. Kwa hivyo zile barabara ni muhimu. Mimi kwangu nasema nazikaribisha, wacha zile barabara zijengwe. Lakini kwa maoni yangu pale Kenya tuko na yale madeni tuko nayo, our priority right now haiko kwa ujenzi wa infrastructure. Na priority yangu, kuna masuala nimekuwa nikisema ya kwamba shida ambayo tuko nayo Kenya hii ni masuala mbili. Swala la ukosefu wa ajira na swala la ufisadi. Na by the way hakutaja swala la ufisadi katika address yake ambayo tunapoteza almost 700 billion kila mwaka, lakini hakulitaja. Alitaja tu wakati alisema ya kwamba digitization ya services, tuko na services 22,000 katika eCitizen na zinasaidia kupigana na ufisadi, lakini hakutaja swala ama hoja ya ufisadi kwa kina. Nirudi kwa mambo ya infrastructure, niseme ya kwamba swala la ajira yeye Rais Ruto ameijibu kwa kuleta swala la kujenga manyumba, affordable housing, ambayo anasema amekuwa na conflicting information. Kuna wakati alisema imetengeneza job 600,000, kwa address yake alisema imetengeneza jobs 428,000. Lakini swali yangu ni tunapomaliza kujenga hizi barabara na hizi manyumba, ajira ya hawa vijana imeisha, wataendelea kupata kazi wapi? Kwa hivyo ni vyema anapoangazia maneno ya infrastructure, swala la access to capital kwa vijana. Tuko na hii program ya Nyota ambayo nadhani pengine kijana atapata 50,000.
50.
Hata mimi nimeregister hii Nyota, nimesema wacha hata mimi nikule hii Nyota, lakini hii pesa ya Nyota tukikula 50,000 is not enough kutengenezea vijana ajira. Ukienda kule US, watu kama Elon Musk, watu kama Mark Zuckerberg, unapata ya kwamba mfumo wao ni ya kwamba afadhali tupatie mtu mmoja ambaye ako na idea inaweza employ vijana 5,000, tumpatie 4 billion atengeneze ile ajira, ata employ graduates, kuliko umpatie kijana mmoja 20,000 ama 50,000 ambazo watakula.
50,000.
Kwa hivyo mimi nina appreciate, I welcome the issue of infrastructure kwa sababu wakati watu wanaweza kuingia. Swala lingine aliongea ni kuhusu nishati ama energy, ya kwamba tutasaidia vile energy itakuwa cheaper na iweze kuwa kwa wingi. Hayo ndio masuala ambayo tunafaa kuangazia ili tuweze kupromote manufacturing. Si kusikia swala kabla, kwa sababu najua sitapata nafasi nyingi wakati tunaongea kuhusu national values ambazo rais anafaa kuangazia. National values article 10 inasema mambo ya haki Za wananchi.
Hiyo ni swala ambalo nakuja kulizungumzia.
Naam, tuendelee.
Tuzungumzie swala la miundo msingi, daktari, kabla kuja kuzungumzia, hakuzungumzia haki za binadamu, hakuzungumzia nini, hilo ni swala nakuja kulizungumzia, lakini kwenu kuna wakati alikuwa alizitaja barabara za Modogashe hadi Isiolo, Ramu, na pia saizi amerudi kuregesha ahadi kama hiyo. Hii inatufungulia milango gani hasa kitaifa na uchumi wetu utapanuka kwa kiwango gani, hususan kama barabara ya Rironi Mau Summit?
Umuhimu wa kwanza kuwa na barabara mzuri ni biashara, kuleta biashara, kwa sababu lazima uweze kuondoa mzigo kutoka mahali fulani hadi mahali ingine, ama watu kutoka mahali fulani hadi mahali ingine. Barabara ni msingi wa biashara. Bila barabara hakutakuwa na biashara yoyote. Mfano ni sisi kutoka Northern Kenya hatukuwa na barabara for the past 63 years ambaye nchi hii tulikuwa na independence yake.
Ndio.
Juzi ndio tulionyeshwa kidogo nuru kwa tunnel kidogo, na rais akasema atajenga barabara kuanzia Isiolo mpaka Mandera, akipitia hizo ambayo walikuwa wametumia kwa TikTok sana. Na umuhimu wa hiyo ni kwamba saa hizi wengi wetu hatukuweza kupeleka mzigo ama biashara huko kwetu kwa sababu ya njia na muda ambayo utachukua. Tumeamua kujenga hapa Nairobi, tumeamua kufanya biashara hapa Nairobi. Sababu ni si tunapenda Nairobi, sababu ni huko kwetu hakuna jinsi ambayo unaweza ukafika uende ukajenga nyumba mzuri, uende ukapeleka mzigo ambayo wa biashara. Hapo awali kabla ambayo biashara ya upande huu hatujahamia, biashara ilikuwa inatoka kutoka Somalia, na kutoka Somalia kabla serikali hiyo haijaporomoka, njia barabara kutoka Mogadishu mpaka Mandera ilikuwa tarmac, na kwa hivyo ilikuwa rahisi sisi kutoka Mandera ama Garissa ama Wajir tuweze kusafiri Mogadishu, tulete vitu kutoka huko, ama tuchukue mzigo wetu kutoka boda ndio tulete upande hiyo ingine. Wakati serikali ya Somalia imeporomoka, basi hatukuwa na budi ila kukuja Nairobi kutengeneza biashara hapa.
Poromoka.
Wengi wanaongea juu ya oh, Wasomali wametoa pesa wapi, wamejenga manyumba Nairobi nyingi, wanachukua kila mahali. Sio hivyo. Kama tungekuwa na uwezo ya kukuwa na proper infrastructure ama njia ambaye tunaweza kufanya biashara yetu huko nyumbani, tungeifanyia huko. Lakini pia Nairobi ni yetu, pia tutakuwa tukiendeleza kufanya biashara hapa kwa sababu ya namba ile population ya Nairobi.
Bila shaka.
Lakini kuna kitu muhimu ambaye rais alisema kwamba mabarabara ambaye yeye alitaja si barabara ambaye lazima mwaka hii mpaka kabla 2027 ijengwe. Serikali huwa inakuanga na ile kitu inaitwa master plan. Hii master plan ikiwekwa mara moja ipitishwe, ni wakati sasa ni kutafutia tu budget. Wakati wowote budget ya hiyo master plan ikipatikana, ile project ambayo walikuwa wamesema wataifanya bado watakuwa wakiendelea kufanya. Kwa hivyo ile kitu ambayo wananchi hawaelewi ama hata wabunge wengine ambao bado hawajaelewa jinsi ambayo serikali inafanya kazi, huwa wanafikiria rais akisema kwamba barabara 21 ndio tutapana na tutaitengeneza, wanafikiria hizo barabara zitatengenezwa kesho, ndio kabla hata rais hajamaliza muhula yake hizo barabara ziwe tayari. Hapana, hata zile barabara Kibaki alianza, hayati Kibaki alianza, ndio Uhuru imemalizwa na Uhuru, na ile Uhuru ameanza zitamalizwa na zingine, hata zimemalizwa na zingine zitamalizwa na President Ruto, na ile yeye ataanza ama ataweka kwa master plan ndio itamalizwa na mwingine ambaye atakuja baadaye 2034.
Nyingine zimemalizwa na Uhuru.
Kwa hivyo watu wasifikirie rais amesema ni wakati gani ndio atakuja kumaliza hii. Sisi hatuoni ni rais ndio atafanya hii kazi. Tunaona ni mkakati na mpango ambaye serikali imeweka, ambaye kila mtu anajua, Wakenya wote wanajua. Na alikuwa anaambia wabunge kwa sababu wao ndio wanatakiwa wa allocate budgets wakati ambaye budget inakuja. Wao ndio wanatakiwa waende watafutie budget. Wao ndio wanatakiwa wakumbushe ile serikali ingine ambayo inakuja. Kama hii ikimaliza na hawajamaliza, lazima wakumbushe kwamba Kulikuwa na ile project ya master plan hii, kabla wewe hujaanza project zako mpya, lazima hizi uziweke pesa ambayo itamaliza nayo, na lazima hizi zikiisha ndio itatupeleka kama nchi mahali mbali, na ndio tunaongea juu ya Asia Giants ama Tigers.
Tiger.
Asia Tigers walikuwa wamefika kiwango ambayo wako saizi kwa ajili ya mipango na mikakati mzuri iliwekwa na serikali mwenye alianza serikali kwanza. Wale wengine walikuwa wamefuatilisha ama wakashughulikia ile blueprint ambayo iliwachwa na mwenye alikuwa ameanza hapo awali.
Tatizo ni kwamba kila rais anapokuja anakuja na vitu vyake, anataka kutekeleza vitu vyake tofauti.
Sidhani, na mimi nafikiria ni Wakenya ndio sisi ndio tuko na negativity sana. Tuko na a lot of negative kwa sababu sisi wote tumekuwa wanasiasa. Lakini ukiangalia vizuri vile ambaye serikali huwa inashughulikia miradi za nchi, kuna mikakati na mipango.
Ndio najua kunayo MTGs ambazo zinafaa kutekelezwa kulingana na ambazo zinafaa kuingiana katika ruwaza ya mwaka 2030.
Bila hiyo hakuna mahali. Absolutely, absolutely.
Lakini niache swala hili la nini tuzungumzie haki za binadamu ambalo hakulizungumzia kwa kina, na nitawapa kila mmoja dakika tatu tatu tuzungumzie hilo, alafu tufunge kwa kipindi hiki kwa dakika 3. Daktari, haki za binadamu ni msingi mzito katika taifa, ipo katika zile core values zetu, na pia wananchi wanaoishi kimataifa wanafaa wazungumzie hali zao. Alikwepa kulizungumzia hili, ila hatujui kama zipo katika ripoti ile, maanake hatujaisoma, lakini Wakenya walitarajia kwamba angezungumzia hata madhila ya Wakenya ambao bado wako tu jirani hapa kwa Mama Samia Suluhu.
Ni muhimu, ni mzuri kwamba haki za binadamu lazima ituzwe hapa nchini, kwa sababu constitution yetu ya 2010 inaongelea sana. Rais aliongelea juu ya haki za binadamu wakati ambaye aliongea juu ya security. Wajua ile kiwango ambaye aliongea juu ya security hangeweza kuongea juu yake in details, lakini alisema extra judicial killings, abductions, hizo lazima tumeishughulikia na police reforms zitafanywa, kwa hivyo tutaishughulikia. So akisema hivyo inamaanisha kuwa sasa kuna sheria ambaye zipo ambaye inachunga haki za binadamu. Kuna independent commissions ambaye zimewekwa kwa constitution yetu ambaye zinaangalia haki za binadamu. Kenya Human Rights Commission, tuko na IPOA, tuko na commissions hizi zingine ambaye zinaangalia mambo za Human Rights Commission, tuko na judiciary. Kwa hivyo ni yeye kwa vile jinsi ambaye mimi nimeelewa ni kwamba yeye amesema tuko na idara kadhaa inashughulikia hiyo, lazima wafanye shughuli zao ama kazi zao na walinde wananchi na haki za binadamu zilindwe. Lakini utakuta saa zingine haki za binadamu serikali zilinde, haki za binafsi mtu binafsi alinde. Kwa nini mimi nasema? Kwa mfano utakuta sisi ambayo tuko kwa digital world, shida yetu ni hatuangalii madhara ambayo tunailetea mtu mwingine. Kwa mfano utakuta juzi niliona mapicture ambayo mtu anawekwa kichwa mwanamke dress ama kichwa mwanamke dress ni ile yake, na anaambiwa yeye ndio sasa na ni mwanaume ama mwanamke anawekwa kijinsi ingine, ama mtu anashabahishwa na wakiwa kitendo ambaye haifai.
Haifai.
Hiyo yote ni kutoelewa haki za binadamu ni namna gani inatakiwa itekelezwe. Kwa sababu mimi ukidhulumu haki yangu, wewe kama mtu mwingine, lazima nipate mahali ya kukimbilia, na wewe ushikwe, upelekwe kotini, uhakikishe kwamba wewe umeadhabishwa kwa makosa ambayo ulifanya. Upande ambaye sisi tunaangalia sana ni upande ambaye tunadhani kwamba security apparatus yetu ndiye wana kidnap ama wana abduct ama wanatumia nguvu ambaye haitoshelezi. Mimi nasemanga kwamba wakati ambao sheria inasema kwamba security apparatus, kuna sheria ambayo inaambia hao kwamba wakati ambao wanatumia nguvu na wakati ambao hawafai kutumia nguvu. Lakini ukiangalia kitendo za wananchi wetu kila wakati, kila wakati ukiangalia vizuri jinsi ambaye sisi tunafanya
Maandamano.
maandamano zetu hazipatani na jinsi ambayo sheria inatufaa. Ndio utakuta law enforcement wanaanza kutumia sheria vile sasa wanaielewa.
Bila shaka nimsikize Steve Nderi kuhusiana na swala hilo.
Na kwetu hasa sisi kama vijana, suala la kutoongelea kwa kina masuala ya human rights ama haki za kibinadamu ambazo yeye alichaguliwa kwa ahadi ya kuzitatua. Hali ilivyo saa hii ni ya kwamba vijana bado wanapotea, na sio vijana pekee, tumeona wanasiasa, madaktari ambao wameendelea kufanyiwa extrajudicial killings. Na ni kazi ama right ama ni responsibility ya serikali kuilinda mali na life ama maisha ya wananchi. Kwa hivyo nilikuwa na ngoja ya kwamba ataongelelea steps ambazo wamefanya ya kuhakikisha pengine kumekuwa na training ya askari ya kuonyesha jinsi ya kuhandle masuala ya protest, na pengine in solidarity na Rais Samia Suluhu pengine wameamua ya kwamba hawataongelelea yale masuala. Na wakati tunaenda uchaguzi, kwa sababu hili swala la haki ya kibinadamu, tumekuwa na vijana wetu wawili ambao walikuwa wamepotea kule Uganda, ni vyema tuone efforts ya kuaddress yale mambo. Nikimalizia niseme ya kwamba nimeona rais ameongea kuhusu Singapore sana. Ile policy paper ilikuwa imetengenezwa huko 1960s na kina Tom Mboya ndio ilitumiwa kudevelop kule Singapore. Lakini mambo mawili tu yalitumika, hakukuwa na ufisadi na kulikuwa na goodwill. Kwa hivyo pengine tukikuwa na serikali ambayo iko na goodwill tutaweza kuendeleza nchi mbele, na niseme ya kwamba sisi vijana tunajipanga na tutasaidia jinsi tunavyoweza kukuza nchi yetu, na tusipopewa nafasi basi tutaitafuta sisi wenyewe. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana, nichukue kama kauli yake ya mwisho kwa sekunde 30 tu. Daktari, kauli yako ya mwisho ni ipi?
No, yangu ni kusema kwamba nchi hii ni muhimu sana kwetu. Bila nchi hatuwezi kukaa mahali. Unajua, mimi nimefanya nchi 18 ambayo wameboromoka. Na ukiona vile wananchi wa hiyo nchi wanaishi, ndio utafikiria kuvunja ama kuporomosha nchi zetu. Kwa hivyo ya muhimu ni kwamba sisi ile kiasi tumefika, ile demokrasia tumefika, inatupatia uhuru ya kufanya chochote tunataka, uhuru ya kusema chochote tunataka kusema, na uhuru ya kukosoa serikali ama hata rais vyovyote sisi tunajisikia na vinavyotaka.
Tunavyotaka. Bila shaka
Lakini ile kitu muhimu ni nchi hii
nchi ni muhimu kuliko migogoro na kitu chochote.
ni muhimu kuliko magogoro yoyote ambayo sisi tunaendelea.
Ndio, nikushukuru sana, asante sana, nikushukuru sana Daktari Harun Isaac Hassan, na vile vile pia nimekuwa naye kijana Steve Nderi ambaye ni kiongozi kijana na vile vile amezungumzia masuala haya ya siasa.
Na imalizia huko, asante.
Nashukuru kwa kuja kuzungumzia masuala haya Ijumaa hii, na hapa ndipo ninapotia tamati taarifa za yanayojiri wiki hii. Kwa heri, ubaki na wengi wa heri. Mimi ni Suleiman Heri, tukutane saa 1 usiku kwenye KTN Leo.